Bibi.
Mama! Mama!
Bibi.
Mama!
Bibi. Bibi.
Jamani nisaidieni.
Bibi.
Mama! Mama! Mama!
Bibi. Bibi amka basi.
Amka mamangu, nini umekuchwa na nini mama?
Bibi. Bibi mbona umekuja msituni bibi, amka basi. Bibi.
Jamani mamangu, jamani.
Bibi amka.
Mamangu jamani. Mama umepatwa na nini mamangu? Mama.
Mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu, mwanangu jamani. Mwanangu. Asante mwanangu, ulikuwa wapi? Nimekutafuta kote. Nahangaika mwanangu kutafuta huko machakani, ulikuwa wapi mtoto wangu?
Basi mama usilie, basi mamangu usilie.
Jamani mwanangu. Mjukuu wangu. Jamani mwanangu, asante Mungu. Asante.
Basi mama usilie mama.
Mgaza, elekea vitu navipenda sana eh?
Na sana.
Hivi hivyo vitu vina ladha gani kwa mfano?
Ino ni edi domnyam.
Mm.
Hii ni nzuri ukitumia, kwa sababu unakuwa mawazo yale unakuwa hauna. Alafu
Mm.
na mimi unaona nikauka ndugu yako. Hii ina mafuta. Inasaidia sana. Kwa hiyo hata kama usipopenda hivi ni sawa.
Ukweli mimi sivipendi hivi vitu.
Kwa sababu gani?
Havina ladha kwangu.
Utakuwa na matatizo ndugu yako. Sio bure. Unajua gamle shintu mnyango. Pia Mungu kuona. Hii ni edi. Yoga mle kitu. Hilo ni edi.
Hebu tuache na haya. Mgaza, vipi kuhusu shamba lako?
Shambani kwangu nashukuru. Namshukuru Mungu. Lakini sasa kwenye upande wa mahindi sijafurahi.
Mm.
Kwa sababu mahindi yameanza kuwa wekundu wekundu shamba zima. Zote eka 5. Lakini kwenye upande wa mihogo nashukuru sana.
Mm.
Nyumbani shemeji yako anapata mboga na mihogo pia.
Mm.
Na inasaidia asubuhi uji. Nashukuru sana. Sijui wewe mwenzangu.
Ah, mimi kwangu mujarabu. Yaani kwangu sina shida kabisa yani. Hakuna shaka lolote yani.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Ndio.
Bambo, hivi unajua kibibi si furahi naye kabisa?
Naam. Kivipi?
Kwa kifupi hajui kabisa mapenzi.
Ina maana yupo kama gogo?
Lakini sio mimi tu.
Mm.
Yaani watu wengi sana wanazungumza zungumza kuhusu wanawake wa kijiji chetu. Kijiji cha Mkoba.
Mm.
Nilimpataga Mwandeko, we mwenyewe unamkumbuka.
Namkumbuka sana.
Fundi vibaya mno.
Ah! Yaani katika wanawake mafundi, yani huyo ni fundi. Kwanza kino chake kwanza kama kazungusha kama peleli. Mtoto anaweza.
Kuolewa kwa Mwandeko leo inaniuma sana. Bambo.
Lazima ikuume.
Na laiti nilikuwa mtu namnyang'anya tu mke afu unaishi naye. Kwa kweli, lakini swala ambalo haiwezekani. Kibibi hana kitu.
Ah, ana kitu mwanangu. Gogo.
Alfa ausalo gamle kintu nyangu.
Hawezi mchezo ule.
Chete kukaya.
Asitongozane. Sasa Mgaza, tunaelekea huku au huku?
Tunyoshe na njia.
Njia hii eh?
Hii ni sahihi kabisa.
Basi sawa.
Bango,
Naam.
wewe hujaenda kwenye msafara kwenda kumtafuta Malkia?
Yuko na msafara sikwenda. Kwenda kwa sababu kwa taarifa yote kuhusu Malkia.
Kweli?
Ni kweli.
Basi Malkia kaondoka, katoroka kutokana chifu alimwambia, Malkia alimwambia chifu watoto wa kike wachezwe. Chifu akao yale makubaliano hakukubaliana, akakataa. Akasema haiwezekani watoto wa kike wakacheza. Kwa hiyo ikabidi Malkia naye akaondoka, kaona nimezalaulika.
Ina maana Malkia na mawazo kipumbavu kiasi hicho?
We kwani niko mabila nataka hata kudondoka. Mungu wangu we, nataka kudondoka. Ana mawazo ya kipumbavu. Hivi una akili kweli wewe?
Hatuwezi kuvunja mila na desturi zetu. Alafu pia mimi siwezi kusadiki, nalipinga katu katu.
Kwani usiliafiki? Tunaenda na wakati.
Unaona wakati hivi wewe kuna swali moja.
Uliza.
Hivyo katika maisha yako usha kuchezwa?
Sijachezwa.
Sasa kama hujawahi kuchezwa, kwa nini naona sadiki?
Sasa yeye kwa nini wewe unakuwa na mawazo ya kuwa
Nguvu ya Chifu Mtavava.
Idumu nguvu, ijengwe Mtavava.
idumu nguvu mtava, jengo mtava.
Jamani, kuna taarifa nzuri katika himaya yetu
Taarifa gani hiyo?
Taarifa gani?
kuwa Malkia amepatikana.
Malkia amepatikana?
Malkia
Ndiyo,
we
Malkia amepatikana?
ndiyo,
Malkia amepatikana jamani, twende tukamuone, twende. Twende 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 twende.
tuondokeni. Nguvu ya Chifu Mtavava.
Idumu nguvu, ijengwe Ntavava. Mbona hai hai huko?
Nilikuwa naelekea kwako.
Najua.
Unajua nini?
Najua kama ulikuwa unaelekea nyumbani kwangu kuja kuniambia kwamba Malkia ameonekana. Si ndio hivyo?
Taarifa hizo wewe kakupa nani?
Haya, twende. Mshauri.
Ndio.
Vipi, una chochote unachofahamu kuhusiana na Malkia?
Hapana, mimi sijapata taarifa. Wewe una taarifa?
Malkia amepatikana.
Amepatikana?
Amepatikana? Na yuko katika himaya yetu hii.
Umemwona?
Sijamuona kwa macho, lakini amepatikana. Na wala sijapita kule, isipokuwa nimekuja kukujuza wewe bwana kwamba Malkia tayari ameshapatikana na yupo katika himaya yetu.
Sawa sawa.
Uende kwa bwana katika ukakutane katika baraza la wazee.
Sawa sawa.
Tufikishe hizi taarifa ili nifike katika sauti hii ifike kwa chief. Yeye atajua jinsi gani aitishe kikao.
Basi haina tabu.
Wanaimaya wote wakutane. Pia tuwe shukrani kwa ambao waliohusika. Ili usisahau.
Itakuwa ni vizuri.
Usisahau lifikishe vizuri.
Basi mimi nitafanya hivyo kwa sababu Malkia kwa kweli anaweza kuwa ana kitu rohoni.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana lazima haya maswala tuyazungumze na atafutwe mtu wa kuongea na Malkia.
Bana, nakusisitizia tena kwa mara tatu. Usikose kwenda.
Mimi nitakwenda na nitalifikisha hilo.
Basi. Sawa, itakuwa vizuri.
Asante.
Itakuwa vizuri.
Mutinya agombe gwangaha ugende kumwanguha.
Shobora kuyaga na wene, labda wewe ugende kuyaga na wene, maana yeye mama shobora kabisa.
Shobora kabisa. Kwa hiyo tulagenda ugende kuyagana jewe au?
Ugende kuyaga na wene maana kitu jewe kikutana msikilize. Na kwa huu kidogo mwelewana ugende kwa na wene.
Asinda noma je baadaye ndo mkulikira hapo tu yako.
Sawa sawa.
Ndo mubalira.
Yamjira.
Ndo mubira.
Kazi mambo ya kweli.
Kazi ya kumba lakini ni kazi yake kumbuka tuikori.